Engineer, mimi nakwambia hivi, engineer ajiuzuru kwa lipi?
Nimekupa sababu kile cheo cha urais yani kikanuni na sheria za chama, chama hakuna cheo cha urais, chama kuna cheo cha mwenyekiti, ndio cheo cha mwisho. Dewji pale ni mwenyekiti upande wa uwekezaji. Chama chochote hakuna cheo cha urais. Chama chochote cheo chake cha mwisho ni mwenyekiti. Yanga ni klabu ya wanachama. Cheo cha urais kipo Buba. Ili Yanga iwe na cheo cha urais ilitakiwa transformation ikamilike.
Yanga
Umeona bodi ya ligi? Hajiuzuru mtu mpaka aondoke na mtu.
lakini watajiuzuru.
Yaani pale lazima aondoke na mtu pale Yanga.
Kwa sababu huyu engineer bana, mimi ni Rashid Kasim na nakuletea ripoti kutoka maeneo ya lilipo daraja la John Kijazi hapa maeneo ya Ubungo, lakini mimi imenibidi nifunge safari kutoka zilipo ofisi za Kajenjere TV Mnazi Mmoja mpaka kufika huku Ubungo ni kwa ajili tu ya kutaka kuwasikiliza mashabiki nini wanasema, na hii tukiwa tumesaliwa na siku mbili kuelekea tarehe ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo mchezo huo Yanga wao ndio wenyeji, kwa sababu mpaka sasa bodi ya ligi bado hawajabadili tarehe ya mchezo huo. Nazungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ambao ulivunjika Machi 8, ulipangiwa tarehe nyingine, na tarehe hiyo ni tarehe 15 mwezi huu wa 6, Juni 15. Leo ni siku ya Alhamisi, mchezo huo utachezwa siku ya Jumapili kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi. Kwa hivyo mimi inabidi tu nifunge safari sasa kuwafuata mashabiki waliko, na hapa nilipo ni eneo lilipo daraja la John Kijazi hapa Dar es Salaam. Sasa tuwasikilize, mimi nataka uanze na kumsikiliza Mandala ambaye ni shabiki mnazi kweli kweli wa klabu ya Simba. Yeye nini anazungumza kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumapili. Lakini upande wa Yanga wao wanasema wachezi. Tuwasikilize Simba wao wanasema nini kama mashabiki.
Samia ndani ya nchi ni rais wa nchi. Unapokuja CCM cheo chake unakijua Mama Samia.
Kwani Yanga ni
Yeah. CCM unapokuja ndani ya CCM Mama Samia cheo chake unakijua?
mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
CCM chama sio chama.
CCM ni chama.
Chama.
Sasa Yanga chama.
No. Ndio ni klabu za
Yanga chama cha Yanga.
vilabu vya wanachama. Yanga ipo katika mfumo wa vyama.
Si ndio wanasema wamefanya ile transformation inaitwa.
Imekamilika wapi? Wewe uliona imekamilika wapi?
Walikuja hapa wa Hispania.
Wewe ndio umepitisha. Kuja Hispania ndio imekamilika.
Sasa engineer amechaguliwaje kama rais?
Simba nisikilize. Ndio maana nimekwambiaje wakitaka wafukuzwe aanze yeye.
President engineer. Engineer Hersi Said.
Kwa sababu yeye ni mmoja wapo hapo kinyume na haki za chama. Umeona Simba Sports ilivyo? Simba umeona? Simba kuna rais.
Unaposema kwamba Yanga si upo mwenyekiti Mangungu.
Simba kuna rais. Kaka kuna cheo cha urais.
Rais wa heshima yupo pale.
Acha kile sio cheo. Mo Dewji pale ni mwenyekiti upande wa uwekezaji. Chama chochote hakuna cheo cha urais. Chama chochote cheo chake cha mwisho ni mwenyekiti. Yanga ni klabu ya wanachama. Cheo cha urais kipo Buba. Ili Yanga iwe na cheo cha urais ilitakiwa transformation ikamilike.
Yanga wana katiba, unajua hiyo.
Na narudia, ili Yanga cheo, yani cheo cha urais kiwepo, transformation ikamilike, mchakato kamilike, wapitishe katiba ipitishwe, wagonge mihuri ndio wabadilishe mfumo wawe na cheo cha urais.
Unadhani hawajafanya yote hayo mpaka engineer akawa rais?
Nimekuuliza swali, transformation Yanga imekamilika?
Mimi nimekuja kwenye swali kwamba
Jibu sasa. Hivi unaona ninachozungumza? Ili Yanga au Simba iwe na cheo cha urais, transformation ikamilike.
tunazungumzia mabadiliko ya kiuendeshaji. Wao sasa hivi wanasema wanajiendesha kisasa.
Ndio hivi unanielewa? Yanga sasa wanazungumza hata wajiuzuru. Mimi nimekwambia kwanza kujiuzuru atakuwa ajiuzuru nani? Yanga.
Sasa umesema ajiuzuru engineer, mimi nakwambia hivi, engineer ajiuzuru kwa lipi?
Nimekupa sababu kile cheo cha urais yani kikanuni na sheria za chama, chama hakuna cheo cha urais, chama kuna cheo cha mwenyekiti, ndio cheo cha mwisho.
Nakuuliza swali, kwa nini wana Yanga wakampitisha akawa rais wao?
Ndio maana nimekwambia kosa la kwanza, makosa yenyewe wanafanya makosa. Ndio maana nilirudia mwanzo nikakwambia ili uwe msafi, rudisha makosa yako yote uliyofanya.
Kwa kuna namna wanachama ni kama wanapigwa nani?
Umeona hii bodi ya ligi inachofanya? Ajiuzuru mpaka aondoke na mtu. Narudia.
Lakini bodi
Umeona bodi ya ligi? Hajiuzuru mtu mpaka aondoke na mtu.
lakini watajiuzuru.
Yaani pale lazima aondoke na mtu pale Yanga.
Kwa sababu huyu engineer unayetaka wewe aondoke, nakwambia huyu engineer unayetaka wewe aondoke aliwaahidi Yanga uwanja na bado hajajenga.
Pale lazima aondoke na mtu Yanga.
Sasa unataka aondoke alafu uwanja nani atajenga?
Uko wapi uwanja?
Si atajenga.
Mwaka gani?
Huu ni msimu wake wa mwisho, kwa hiyo si miaka minne minne.
Alisema kabla msimu kuisha uwanja tayari uko wapi?
Alisema kabla hajaondoka madarakani.
Wapi uwanja? Wapi?
Kuna vifusi unaviona Jangwani bwana.
Kifusi ndio uwanja.
Vifusi vile vinavyoendelea.
Uwanja sasa ule.
Uwanja wa kimataifa wa Yanga.
Waache porojo. Waje wacheze dabi, waache kutia tu pressure. Shehe, nakwambia ukweli, hii nakupeni mpya.
Kwamba wachezi.
Nisikilize. Dabi ikitokea kugairishwa tena, mpira ndio utakuwa umekufa.
Mpira huwezi kufa Mandala.
Kwa sababu Simba bodi ya ligi hawaihofii Yanga.
Wanamhofia nani?
Bodi ya ligi wanaihofia Simba Sports Club, mdogo wangu.
Kwa nini? Simba yeye nani?
Yanga kipindi anaenda kasi, Mguta kwa anakunywa juisi anacheka, alisema anaenda anarudi. Anajua hana point Yanga kwenda kuongea kasi. Simba kienda kasi. Tuvae kidogo husika kidogo labda unielewe. Maana mimi napenda sana kutoka mifano. Dabi tarehe 15 imepangwa.
Jumapili kesho.
Yanga sajaleta timu. Bodi ya ligi sio wamegairisha mchezo mpaka tarehe nyingine. Simba atagoma, atasema hatuwezi kucheza tena ligi.
Sasa wao
Na kuelewesha sasa. Simba atabeba kablasha zao.
sasa muone kama mtakuwa mnawatesa mashabiki jamani.
Nisikilize. Simba watabeba kablasha zao. Wataenda kasi. Simba kifika kasi hatoki mtu. Simba anaenda na proposal. Tumesaini mkataba wa ligi yetu mechi 30. Lakini mpaka sasa tumecheza mechi 29 na ligi imeisha. Ligi kuisha, saini hapa, amesaini Yanga, amesaini sisi na timu nyingine. Lakini timu moja imegoma kucheza mchezo mmoja, amegoma. Sababu ya kugoma kwao sio sababu ya kugairisha nini mchezo. Sisi tuligoma kwa sababu tulizuiliwa. Tulivyozuiliwa, lakini kugoma kwetu sisi sio sababu ya kufanya nini? Ya kugairisha mchezo. Ila bodi ya ligi walituona sisi tuna matakwa. Wakaamua kugairisha nini mchezo. Tafsiri mchezo ulikufa, ulitakiwa upange tarehe nyingine. Mungu mkubwa kweli, bodi ya ligi walipanga tarehe 15 ya dabi nyingine. Kufika tarehe 15 dabi kagairishwa na ligi imeisha. Kwa hiyo tumenyanyaswa ndani ya mpira wetu. Mtumiwa wa kwanza bodi ya ligi, mtumiwa wa pili Yanga.
Twende kwenye malalamiko ya Yanga. Wewe unavyodhani Yanga kwenye malalamiko yao hakuna lalamiko hata moja ambalo wapo sahihi?
Yanga hawana fakti.
Wao si wamesema wanataka ripoti ya uchunguzi. Wewe umeambiwa hadharani kwamba kilichotokea Machi 8 ni hiki.
Narudia, Yanga hawana pointi. Tunasema pointless, no point.
Hawachezi.
Wasicheze Yanga no point.
Na sio kucheza, wamesema hata ule mchezo wa fainali na Singida hawachezi pia.
Yanga hawana pointi.
Mpaka walipwe.
Walipwe sawa.
Hawachezi bila kulipwa.
Waache siasa, waje kucheza mpira.
Ngoja tuzungumzie kwanza fainali ya Zanzibar CRDB Federation Cup. Hawachezi mpaka walipwe.
Sawa, wasicheze. Walipwe nini?
Si walipwe hela yao ya ubingwa?
Shilingi ngapi wanadai?
Si wewe tumezitaja.
Wewe klabu zote zimeungana zimesema tunajua hela ni milioni 50. Wote. Wewe unachezaje ligi hujui hata thamani yake shilingi ngapi hujui?
Kakwambia pale Yanga hajalipwa kwa misimu mitatu mfululizo.
Yaani unachezaje ligi afu hujui thamani yake bei gani?
Ngoja, mdhamini wa haya mashindano ni nani?
Unachezaje ligi afu hujui thamani yake bei gani?
Unataka niambie Yanga hawajui thamani ya zawadi yao?
Hajui mpaka jana hajui thamani bei gani.
Taasisi ile taasisi unayoongelea.
Ila Simba anajua. Simba anajua.
Lakini ile taasisi Yanga.
Waulize vizuri wao. Waulize. Wao shangaa anaitwa mhasibu anaenda CEO.
Bwana tumalizie bwana Mandala. Hem, tumwangazie huyu kigogo ambaye alipiga simu ili geti lifungwe Simba wasiingie. Atakuwa nani?
Nani kaongea? Nani aliongea maneno?
Afisa habari wa timu, manake ile ndio sauti ya timu.
Yeye ndo akamatwe.
Akiongea Ahmed Ally kimeongea Simba.
Yeye ndo akahojiwe yeye.
Ally Kamwe.
Ahojiwe, nikamuona hapo kigogo aliyopiga simu.
Asi wanasema mle ndani kwenye kikao.
Nani wapi nani ulimsikia?
Kwenye kikao tunamnukuu maneno yake Ally Kamwe.
Nani aliongea?
Ally Kamwe maneno yake.
Ndio muulize yeye.
Ngoja sasa taratibu. Ally Kamwe anasema kwenye kikao sio kawaambia uchunguzi umefanyika, lakini ripoti ya mechi kuahirishwa Machi 8 kuna kigogo aliyepiga simu geti lifungwe Simba wasiingie.
Baada ya Ally Kamwe kuongea, baada ya mkutano kuisha, wa kwanza kuongea alikuwa nani?
Si alikuwa sio.
Kasongo. Kasongo. Ulimsikia kaongea hilo neno?
Na Ally Kamwe alioji kwa nini hajali?
No, ulimsikia kaongea hilo neno?
Hakusema.
Basi hamne kwa kitu, Ally Kamwe ndo anajua, muhojini Ally Kamwe.
Tuongee basi taratibu, huyu kigogo ni nani?
Mfuate Ally Kamwe, na ndio Ally Kamwe atakuwa akamatwa ahojiwe.
Mbona unaongea mbao ni wewe nani?
Ally Kamwe anatakiwa akamatwe ahojiwe, aulizwe nani?
Ally Kamwe akamatwa kwa sababu gani?
Haojiwe nani?
Kwani yeye ndo anamjua?
Si ndio alosema?
Alisema hawezi kumtaja jina
Yeye ndio alosema. Mimi sijamsikia mtu mwingine zaidi ya Ally Kamwe.
Kigogo.
Nani? Wewe ulimsikia nani?
Ally Kamwe akasema.
Mfuate, ahojiwe, yeye ndo aseme nani.
Wewe Ally Kamwe atakuwa anamjua.
Aseme Kigogo ni nani? Sisi tulomsikia ni Ally Kamwe, sio mtu mwingine.
Kwa hiyo inabidi auambie umma kwamba
Yaani yeye atakuwa akate kitimoto aujiwe, atoe ushahidi ni nani au kamsikia nani kaongea.
huyo Kigogo.
Kama mjui aseme kwenye kikao. Alimsikia alikuwa kwenye kikao, nikamsikia aliotajwa, amtaje nani au aseme nani aliongea.
Walisema hawezi kumtaja jina.
Hamna kumchekea mtu kwenye hili swala.
Sio unasema Kigogo hatuwezi kumtaja
Sikiliza, hapa hakuna kumchekea mtu. Kamata Ally Kamwe masaa 72 abanwe. Amtaje nani?
huyo Kigogo.
Amtaje Kigogo gani? Kama hawezi kumtaja ataje nani alosema. Sasa alikuwa hapo kwenye kikao, alitumwa aje aseme kwenye public hapa, alitumwa. Wewe hivi unaona watu akili hawana. Wewe unahisi watu wa viongozi waingiliagi mpira?
Mbona kama unamtetea Kigogo?
Simtetee Kigogo. Nchi yoyote serikali inaweza ikaingilia mpira kusawazisha, lakini kisiasa. Ila lazima mfiche ili sionekane serikali imeingilia nini mpira.
Ndio maana Ally Kamwe akakataa kumtaja.
Mguto kipindi nani Kasongo kipindi anafanya mahojiano na waandishi, hakuongea ile neno, alikuwa na maana yake kubwa,
Kumficha Kigogo.
kuanzisha taharuki.
Basi Ally Kamwe naye yuko sahihi.
Yuko sahihi? Kwa nini yeye ndio sikasema yuko sahihi? Alitumwa aseme. Kamata Ally Kamwe hoji. Kamata Ally Kamwe hojiwe. Yaani atakuwa Ally Kamwe hojiwe, amtaje huyo Kigogo. Na tunaanza kesho operation wana Simba. Ally Kamwe amtaje huyo Kigogo ni nani?
Na sasa tukiangalia Kigogo aliyepiga simu kutaka Simba wafungiwe geti wasiingie, kama je yuko upande wa Msimbazi?
Wewe Ally Kamwe amtaje Kigogo. Kama hawezi kumtaja Kigogo, amtaje aliyosema kwenye kikao.
Basi tupate picha, Kigogo anaweza kuwa shabiki wa timu gani?
Sisi hataki kujua, yeye ndo atatuambia. Acha mambo yake kwa chekea chekea. Atakuwa Ally Kamwe aitwa amtaje Kigogo. Sio sisi.
Wewe ukipewa nafasi ya kwamba Mandala sasa amua umtaje Kigogo, wewe ukaambiwa ni huyu mtaje.
Mimi ni mtaji wa nini? Kwa mimi nimekuwepo kwenye kikao.
Au ukiambiwa bwana makaratasi haya hapa bwana, ili jina lake ni huyu
Kama yupo anatajwa, amtaje.
Kigogo.
Kama hana uwezo wa kutaja singeongea.
Alikuwa anataka sio ndo amtaje.
Huwezi kumlazimisha mtu ataje aongee. Sio mjinga. Wewe, sio mjinga yule. Kasongo sio mjinga.
Bwana hem, twende bwana Mandala tumalizie. Anayeharibu mpira wetu ni nani kwa wewe unavyoona?
Yanga, Simba, bodi ya ligi, TFF.
Nini kifanyike?
Wote wafukuzwe waondoke.
Yaani kimsingi sasa nini
Si watu wangatuke, wafukuzwe wote afu tuone tunaishi vipi.
kama hivi ambavyo Yanga wanataka bodi ya ligi watoke.
Yaani mimi sio bodi ya ligi. Kama nataka watu wajiuzuru, Yanga, Simba, bodi ya ligi, TFF ziondoke zote.
So hauwezi kwa mpira.
Basi kama hawezi kwamba tuendelee na mpira wetu tuliozoea.
Sasa kama Simba itaondoka wewe unashabikia wapi?
Wasa wanasema kuna udhaifu. Yanga sasa ameuona, Yanga itakiwi, Simba itakiwi, bodi ya ligi itakiwi, TFF itakiwi. Hao ndio wanaoharibu mpira Tanzania.
Yanga anapitisha panga la moto Yanga.
Nani? Aache kuongea ujinga, aache kuongea mambo hayo, kunywa kunywa visungula vyanza kuongea ujinga. Aache mambo yao.
Kwa Yanga kuondoka kuniambia Ally Kamwe pale anazungumza
Sijasema kwamba Ally Kamwe sikumtaja mtu, ila waache kuongea ujinga ujinga wao. Waache waje uwanjani tucheze mpira.
wenyewe wameshasema hawachezi.
Wacheze.
Hawachezi na watacheza endapo yale malalamiko yao walioyatoa yatafanyiwa kazi, lakini tarehe ya mchezo ibadilishwe.
Tarehe 8 njooni uwanjani, tarehe 15 njooni.
Jumapili
Njoo uwanjani Simba na Yanga.
tutawakuta nyinyi lakini.
Twende Simba Day tukaenjoy.
Bana, mtu ongee mfano kama tunafika pale siku ya Jumapili refari hayupo, nani hayupo, mpo nyinyi.
Tunaweka mziki tunacheza, tunachukua pointi 3 tunaondoka.
Pointi tatu anakupa nani wakati hata refa hajaja?
Refaria yupo. Yaani mechi haiwezi kufa mpaka bodi ya ligi aiue.
Haya, tukasikilizia kimya ni pale hakuna refa wala nani.
Nani kwa hiyo bodi ya ligi wao ndio mnavodanganyana, bodi ya ligi wabadilisha tarehe. Nyinyi ndio mnavodanganyana. Tarehe imepangwa hii baba, watu wamekaa. Nyie vipi nyinyi? Watu wamekaa chini wamekunywa juisi wamepanga tarehe hii imepangwa hii.
Kwamba Yanga asipoleta timu.
Watu wamekaa, msitumize vichwa, panga tarehe afu asije.
Sawa, Ally Kamwe amesema wanataka kumuona
Yaani kwa yangu pesili, viingilio havitajwi. Kwangu pesa si baba sio jua. Kiingilio hakitajwi, maandalizi yanaandaliwa, watu tunaingia bure, dabi ipo, marefu anakuja.
na Yanga watakuja.
This is coordination. Yanga waje wasije is up to you.
Sawa, sasa mfano wewe utapewa Ally Kamwe alisema wanataka kumuona mwanaume atakaye zikata hizo pointi tatu. Yupo msemaji wa Yanga.
Ally Kamwe nani? Ana cheo gani? Nani? Yaani Ally Kamwe huu Ally Kamwe anahusiana vipi na pointi?
Afisa habari wa Yanga. Afisa habari wa Yanga.
Tebu ya pointi anapanga nani?
Wao kama Yanga.
Ngoja, tebu ya pointi anapanga nani?
Si bodi ya ligi ndio wana nani?
Anasema Yanga wa kwanza, Simba pili, nani anapanga?
Kutokana na pointi zinavyokuwa.
Nakuuliza point anapanga nani?
Kutokana na pointi zinavyokuwa, bodi ya ligi.
Jibu swali. Point anapanga nani? Kama unaje uwanjani unapata point.
Yanga alikuja. Yanga alikuja akupewa.
Nimekuuliza swali.
Yanga alikuja kupewa Machi 8.
Wewe nisikilize mimi, nimekuuliza swali, acha siasa, usiacha siasa za kutumika.
Yanga akupewa Machi 8.
Nimekuulizaje? Anaopanga table ya point ni nani?
Bodi ya ligi.
Anaopanga wa kwanza nani, wa pili nani nani?
Si wenye mpira wao, bodi ya ligi ndio wasimamizi wa mpira.
Bodi ya ligi. Kwa hiyo kama hujui document za point, sijui arrangement nini, wa kwanza, wa pili, wa mwisho, huyu ana point 9, assist 8, zipo bodi ya ligi, hazipo Yanga na zipo Simba.
Sahihi.
Kwa hiyo bodi ya ligi ndo anakuja pale uwanjani, muda huo Yanga anakuja juisi nyumbani. Kwa hiyo akitoka pale uwanjani Yanga hajaje, table zinabadilishwa. Kwa hiyo tena kuiba table ibadilishe.
Hawezi kubadilisha kwa sababu hata wao si walikuja tarehe 8.
Nani? Wewe nikuulize swali.
Yanga walikuja lakini wakaondoka patupu.
Wewe acha narudia, sikiliza. Narudia, hebu nielewe. Nimekwambiaje bodi ya ligi ndo wana table zao. Wamekuja uwanjani, Simba yupo. Wamekuona Yanga ujaje, wamekukata pointi 15, wamemkaa Simba pointi 3. Yanga itafanya nini?
Mimi nataka nikuulize swali kwa hawezi kufanya chochote.
Sasa no, mbona unijibu? Sasa mbona unijibu mimi?
Wao wamesema wamaliziwe.
Nimekuuliza hivi. Wewe umesema Ally Kamwe anasema hamna mtu mwenye uwezo wa kukata point.
Hakuna mwanaume huyo.
Ndio mimi nimekuuliza swali sasa wewe. Sasa hamna uwezo. Yanga amekaa nyumbani, Simba ameenda. Bodi ya ligi wamekuja, TFF hapo kila kitu. Makamesa marefa hapo, filimbi imepulizwa, bodi ya ligi amekata pointi 15 kwa Yanga, akipewa Simba pointi 3. Yanga atafanya nini?
Sawa, tuchukulia afanye kitu.
Sio sawa, Yanga atafanya nini? Hizo kelele za chura zimzui tembo kunywa maji.
Sasa hizi za Kikachelo mimi nataka nikuulize.
Yanga kelele za chura.
Mimi nataka nikuulize za Kikachelo nilizonazo ambazo wanasema kwamba kitakachotokea tarehe 15 ni kile kilichotokea Yanga Machi 8, kwamba Simba mtakuja pale Benjamin Mkapa na mtaondoka, hakuna refari, hakuna mechi commissioner, kama walivyofanyiwa Yanga Machi 8. Yanga wameenda na baadaye wakakaa mle ndani wakaamua kutoka na basi lao wakaondoka.
Mwambie Yanga hivi, Simba unstoppable, afu ile Simba. Wafikishie huo ujumbe.
Kwani Simba ndio TFF?
Ah, wewe waambie tu.
Kwani Simba ndio TFF?
Waonyeshe.
Simba ndio TFF.
Mwambie unstoppable, ile ni Simba. Maneno yapo mangapi hapo? Simba.
Sawa bwana Mandala, lisemwalo lipo na kama alipo laja bwana, tunaambiwa huenda dabi ikapangiwa tarehe nyingine. Ukilipokea hilo vipi? Ukisikia dabi imepangiwa tarehe nyingine?
Mwambie Simba.
Yaani ukilipokea la kwamba dabi imepangiwa tarehe nyingine.
Tarehe na nani apange dabi tarehe nyingine? Tarehe shapangwa tarehe 10.
Nasema ikitokea.
Njoo uwanjani.
Ikitokea labda.
Acha siasa zao, njoo uwanjani na.
Si ndio nasema ni kwa mfano.
Chenjele, njoo uwanjani chukue content bwana. Uje uwanjani uje kuchukua content. Uje.